Jina naitwa Jackton Magayo Minaila, kiongozi wa vijana katika jimbo la Vihiga. Kama vijana wa Vihiga tumebaki nyuma kwa mambo mengi, na ikafikia wakati tunataka mwamko mpya katika uongozi wa jimbo la Vihiga. Na katika pilka pilka zetu za kisiasa kutaka kupata yule kiongozi ambaye tunajua anaweza endeleza ama kubadilisha maisha ya vijana wa Vihiga. Ndiyo hapo mwanzoni ugatuzi ulipokuja, tulikuwa na gavana ambaye alianzisha ugatuzi, na kwa sababu ambazo wanavihiga walizifuatiliza vizuri moja kwa moja, tukawa na uchaguzi ambao ule uchaguzi ulimfanya ule gavana kupoteza kiti chake, na wana Vihiga wakaona wamlete Bwana Wilberforce Ottichilo kwa sababu alionekana kuwa amefanya vizuri sehemu ya Mhaya, hata akatangazwa kuwa mbunge aliongoza katika mambo ya miradi, tukidhania kuwa akichukua ugavana ataendeleza jimbo letu la Vihiga na vijana tutafaidi. Kumbe tulikuwa tunajipaka tu mafuta. Kusema ukweli, huyu Bwana Ottichilo amewakosea wanavihiga hususan vijana, kwa sababu yale matumaini tulikuwa nayo naye hatujaiona. Miradi, mambo ya shule, mambo ya afya haipo kabisa. Sasa kama mmojawapo wa viongozi wa vijana, tukaketi chini tukaona ni bora tuangalie ni kiongozi yupi ambaye atatunasua kutokana na minyororo ya kubaki nyuma kwa umaskini, ukosefu wa kazi kwa vijana, madawa kukosekana katika hospitali. Tukawafanyia utafiti viongozi wote wa jimbo la Vihiga na mbunge wa Sabatia akiwa mmoja wao ambao tulifanyia utafiti, maana amehudumia sehemu ya Sabatia kwa mihula miwili, na katika hiyo hali ameweza kudhibitisha kuwa ana ukakamavu wa kulisukuma gurudumu la jimbo la Vihiga mbele, kwa sababu tukiangalia mambo ya elimu, mbunge wa Sabatia ameteuliwa mara mbili kwa sababu katika vile vitengo vya kupeana bursaries ameteuliwa mara mbili kama eneo bunge bora zaidi ambao linapeana vyeti ama bursaries kwa wanafunzi. Vile vile eneo bunge la Sabatia limeibuka mara tatu katika mitihani ya kitaifa KCPE na KCSE. Tumeibuka sehemu na position 1, na hii ilikuwa mojawapo ya vigezo ambao tuliangalia iwapo tutampatia nafasi kama gavana wa Vihiga. Tunajua kweli sehemu yetu ya Vihiga itasonga mbele. Ukiangalia mambo ya miradi, nitachukua tu mfano wa mradi wa barabara kuu ya kutoka Stand Kisa kuelekea Kumsalaba mpaka Ibusaka Amikule. Hiyo barabara imekuwa kwa miaka mingi imekuwa katika hali ambao ni hali mbaya, lakini kutokana na historia yake ya kuendeleza maendeleo mashinani, tunaona hiyo barabara ya Stand Kisa Kumsalaba Road inapitika safi kabisa, wafanyabiashara wanasaidika, wanabodaboda wanaweza kufanya biashara yao bila mushkili yoyote. Kitu ya pili tunaangalia kuwa huyu mbunge Bwana Alfred Goi Masadia amekuwa mbunge shupavu sana, kwa sababu tuangalia zile County Gala Awards, amechaguliwa mara mbili mfululizo kuwa mbunge bora zaidi ambaye ametilia maanani rekodi yake ya maendeleo.
Bado presented as so.